Karibu sana na hii ni Rimoy Digital, na kama ambavyo iko kawaida tunafahamu tetesi za usajili zinaendelea kote ulimwenguni, watu wakiendelea kushusha vyuma huko Ulaya, barani Afrika na hata hapa nchini Tanzania, ikiwa wananchi Young Africans siku ya jana wamemshusha Peter Shalulile kutoka pale Mamelodi Sundowns ambaye tayari alikuwa shamalizana na Mamelodi Sundowns ambao amewatumikia toka mwaka 2020 hadi 2026. Sasa alfajiri ya leo tetesi kubwa ni kuhusiana na Faisal Salum Abdallah Fei Toto kwenda kwa wananchi Yanga kutokana na mazungumzo ya upande wa Faisal, kambi ya Faisal pamoja na klabu ya wananchi Yanga kuwa tayari wamekubaliana kila kitu, lakini ni klabu sasa kwenda kuwasiliana na klabu ambayo inamiliki mchezaji husika, kwa maana Young Africans kuwafuata Azam FC kwenda kuwasiliana naye kuona uwezekano wa kumpata Faisal Salum Abdallah. Na baada ya tetesi hizo kuenea kutupiana maneno huku na kule, Hans Rafaeli pamoja na baadhi ya watu ndani ya klabu ya wananchi Yanga, Ali Shabani Kamwe, lakini pia kina Privadinho, basi tukaona isiwe shida kumtafuta Zaka za Kazi na Lugano Israeli akafanya kazi kweli kweli kuweza kumtafuta Zaka za Kazi ambaye huyu ni afisa habari na mawasiliano klabu ya Azam FC wanalambalamba hawa ambao wanapatikana mitaa ile ya Chamazi Mbande huko, na akajibu kwa ufasaha zaidi kuhusiana na tetesi za usajili, namna ambavyo Azam wamesajili maingizo mapya, wale ambao hawatawatumia kwa msimu unaokuja 2026 2027, na kama pia kuna ongezeko la mchezaji mpya na nini, ama kuna mchezaji anaondoka ndani ya Azam ambaye hawajamtangaza kwenda kwenye klabu nyingine na vitu kama hivyo. Hapo Zaka za Kazi akaona isiwe shida, akajibu kwa ufasaha zaidi wakati ambao alikuwa akipiga story na Lugano Israeli, na ameweka wazi namna ambavyo sakata lilivyo na mambo yanavyoendelea baina ya wachezaji ambao wako ndani ya Azam, wachezaji ambao wataenda kutumika ndani ya msimu wa 26 27 ndani ya Azam, lakini pia kama wanahitaji kusajili mchezaji mwingine, taratibu za Azam ziko vipi? Mara nyingi tumewazoea hawasemi ya kwamba wanashusha chuma, lakini unashangaa tu vap wameshashusha chuma na maisha mengine yanaendelea. Zaka za Kazi akizungumza na Lugano Israeli, huyu hapa tuende tukasikia kile ambacho wamekizungumza kuhusiana na sakata hili la Faisal Salum Fei Toto juu ya yeye kuachana na klabu hiyo na kutimkia huko Twiga na Jangwani, na wengi wakihusanisha bwana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba bwana kwenye ishu za usajili ni kama wamekuwa wanaanguka hivi, wanaanza sakata alafu mwisho wa siku wanaishia njiani. Ni mengi ambayo yamewakuta Simba kuhusiana na sajili kwa miaka ya hivi karibuni. Wananchi Yanga wamekuwa wakifanikiwa zaidi kuzinasa sajili ambazo wamekuwa zikihusishwa zaidi na Simba, lakini wao wamekuwa wakiziwini zaidi, tofauti na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unaona shida ni nini hapo? Kwa wekundu wa Msimbazi Simba wanachungulia sana mfukoni, ama nini ambacho kinasababisha kutokuwini kwa wachezaji hawa? Baada ya watu kumtambulisha Peter Shalulile wakasema hii haina comeback, lakini watu wakawa wanasema comeback either ashushwe Faisal au Kirimugisha, na mpaka sasa Faisal anahusishwa kutimkia huko Twiga na Jangwani kurejea kwenye klabu yake ya zamani ambayo alikuwa akitumikia kabla ya kujiunga na Azam FC. Zaka za Kazi na Lugano Israeli, sajili zinaendelea vipi huko mitaa ya Chamazi Mbande, Azam FC kuelekea msimu wa 26 27?
Kuhusiana na Faisal Salum, Azam haitokujibu wewe na haitomjibu mwandishi yoyote kuhusiana na swala la Faisal Salum.
Zaka za Kazi, nataka tufahamu kuhusiana na usajili wa Azam mpaka sasa na wale pia ambao mmewaacha, pengine kama unaweza kupata taarifa rasmi.
Hiyo bora nimesha ripoti mara nyingi, nyinyi tulishatangaza wote tu ambao hawatakuwa na sisi msimu ujao na wale ambao tumeshawatangaza. So katika upande huo mambo yamekuru kidogo. Sasa hivi tumeshaanza mazoezi na kujiandaa na msimu mpya. Tumemaliza kutangaza hiyo weekend iliyopita, maanake Jumapili ndio ilikuwa siku ya mwisho hadi sasa. Nataka tulikuwa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, mambo mengi yamesha circulate hapo. Nadhani nyinyi mtakuwa mnakumbuka zaidi, maanake inabidi kuandika document nilikuwa nazo mkononi, kama unahitaji majina na nini, ni vitu ambavyo mpaka nilikuwa na document na nini. So Kimsingi ni kwamba mambo yapo mtandaoni, wewe tumesha ripoti sana, nyinyi wenyewe pia mmesha ripoti, nadhani hiyo iko sasa.
Manake hakuna mchezaji yoyote wa kuongeza mpaka sasa kwa ripoti za uongozi wa Azam FC.
Hadi sasa hatujaongeza mwingine, lakini kwamba yupo au hayupo sio maana yake, kwa sababu tunapotaka kuongeza mchezaji au vyovyote inavyokuwa, hatusemi kwamba kuna mchezaji anakuja. Sisi kama akija tutamtangaza. Hakuna haja ya kusema atakuja mwingine, atakuja mwingine, hatunafanya hivyo. Akiwepo tutamtangaza. So kama kuna mwingine atakuwepo tutamtangaza, lakini haimaanishi kwamba tumeshafunga milango kwenye kuondoka au kuingia, ila hadi sasa hakuna mpya.
Maana kuna taarifa ya Beno Ngassa huenda pia akajiunga hapa. Inasemekana kwamba kocha Florent Ibenge anamtaka pia Beno Ngassa aongezeke kwenye eneo la winga.
Sijui, mimi sijui habari za kocha. Kama anataka mchezaji huwa hazipiti mezani kwangu, kwa hiyo mimi siwezi kujua. Mimi huwa najua pale anapokuwa tayari kila kitu kimekamilika, anatangazwa. Hapo mimi ndio huwa najua. So hayo ya nani anamtaka nani hayapo kwenye meza ya habari. Hiyo ni idara nyingine kabisa, kuna taarifa huwa hazitoki.
Lakini kwa sasa ni kama tetesi za Feisal Salum zimekuwa tofauti na kipindi kingine. Tumezoea kila msimu lazima anazungumzwa, lakini kwa sasa upande wa Young Africans Zaka za Kazi wameweka namba 6 kwamba usajili wa namba 6, na tukiangalia kwa upande wa Young Africans wachezaji wa kimataifa 11 wote wamekamilika, bado mmoja tu, na wamesema wanaenda kusajili wachezaji wawili lakini anakuwepo namba 6, na tetesi zimeibuka kwamba huenda kwa maana Feisal Salum akatua pale Young Africans. Hizi tetesi bila shaka umezisikia.
Sasa siwaulize Yanga, sasa mimi inanusu nini hiyo? Namba 6 mimi inanusu nini? Hiyo nadhani tusiendelee na huo mjadala. Yaani wewe hiyo ni habari ya Yanga, ongea na Yanga. Usiongee na Azam habari ya Yanga. Maana hiyo swali lako limechukua sekunde takriban 20 kuizungumzia Yanga. Sasa kuna haja gani mimi nikaongea kuhusu habari za Yanga?
Sasa Feisal yupo Azam FC na ndio maana nimekuja kwenu.
Sawa, Feisal ni mchezaji wa Azam, lakini swali sio Feisal, swali ni Yanga ndo namba 6. Kwa hiyo waulize Yanga namba 6 ni nani? Sasa wewe fahamu kwanza yule namba 6 wao kule, ndio fahamu yule kwanza.
Nitaka kufahamu kama hizo tetesi umezisikia.
Kwa nini namba 6 Tanzania ni mmoja tu?
Na wanasema ni usajili mzito Zaka za Kazi. Usajili mzito Tanzania inaonekana Feisal ndio usajili ambao unasubiria kwa hamu, iwe Simba iwe Yanga.
Anayesubiri kwa hamu nani?
Kwa maana ya mashabiki wa michezo Tanzania na wadau kwa ujumla. Sasa ilivyokuja namba 6 wakaanza kuangalia kuona huenda Azam FC wanaweza kaachana naye. Sasa watu wanahoji pia kuhusiana na mkataba. Ilisemekana kwamba ni mwaka mmoja ulikuwa umebakia. Mpaka sasa pengine tunaenda kuthibitisha kutoka kwako ni mwaka mmoja au ni miezi 6 imebakia.
Kuanzia swali lako la saizi na maswali mengine kutoka vyombo vyovyote vya habari kuhusiana na Feisal Salum, Azam haitokujibu wewe na haitomjibu mwandishi yoyote kuhusiana na swala la Feisal Salum.
Nitaka kufahamu tu mkataba sababu
Nasema hivi, swala la Feisal Salum sio wewe, sio chombo chochote Azam itakayojibu tena.
kwa mmefunga mpaka pale ambapo taarifa nyingine mtakazoitoa nyie.
Asante sana.
Basi nakushukuru sana Zaka za Kazi.